Uaminifu, kazi yake iendelee mbele. Tafuta jinsi ya kumshawishi Mungu ili akukumbuke. Kipindi hiki tulicho nacho, tujitoe kwake, tumtumikie kwa kila jambo na mali zetu zote. Ni lazima twende kwa haki na kwa uaminifu, kazi yake iendelee mbele.
Mfano mzuri tunao kutoka kwake Kornelio, mtumishi wa Mungu. Alitoa sadaka zake, alitoa matoleo yake, alitoa sadaka zake, alitoa matoleo yake. Mfano mzuri tunao kutoka kwake Kornelio, mtumishi wa Mungu. Alitoa sadaka zake, alitoa matoleo yake, alitoa sadaka zake, alitoa matoleo yake. Kornelio alimshawishi Mungu kwa kumtolea matoleo yake. Maombi yake na sala zake zikawa ukumbusho mbele za Mungu. Kornelio alimshawishi Mungu kwa kumtolea matoleo yake. Maombi yake na sala zake zikawa ukumbusho mbele za Mungu.
Tafuta jinsi ya kumshawishi Mungu ili akukumbuke. Kipindi hiki tulicho nacho, tujitoe kwake, tumtumikie kwa kila jambo na mali zetu zote. Ni lazima twende kwa haki na kwa uaminifu, kazi yake iendelee mbele. Tafuta jinsi ya kumshawishi Mungu ili akukumbuke. Kipindi hiki tulicho nacho, tujitoe kwake, tumtumikie kwa kila jambo na mali zetu zote. Ni lazima twende kwa haki na kwa uaminifu, kazi yake iendelee mbele.
Wewe baba, wewe mama, jihadhari. Wewe baba, wewe mama, jihadhari. Changamoto zinakuja mbele yako wewe. Utadai nini mbele za Mungu upate haki yako? Wakati hautaki kutumika wewe, wakati hautaki kumtolea wewe, wakati hautaki kutumika wewe, wakati hautaki kumtolea wewe. Jaribu kumshawishi Mungu kwa kutumika, jaribu kumshawishi Mungu kwa kumtolea, jaribu kuwa mwaminifu kama Ibrahimu alikuwa mwaminifu akakumbukwa, Mungu akambariki. Jaribu kumshawishi Mungu kwa kutumika, jaribu kumshawishi Mungu kwa kumtolea, jaribu kuwa mwaminifu kama Ibrahimu alikuwa mwaminifu akakumbukwa, Mungu akambariki.
Tupe neema yako, tuifanye kazi yako kwa uaminifu, tuwekeze vitu vyetu kwako, tukutumikie wewe Mungu. Fanya mema ili Mungu akukumbuke wewe wakati wa magonjwa, Wa shida Mungu atakukumbuka. Mungu, tupe neema yako, tuifanye kazi yako kwa uaminifu, tuwekeze vitu vyetu kwako, tukutumikie wewe Mungu. Fanya mema ili Mungu akukumbuke wewe. Wakati wa magonjwa Mungu atakuponya, wakati wa shida.